Kuna mtu ameguza kidini yangu, si roho hata.
Get ready, get ready, get ready.
Apostle Ng'ang'a.
Nimeacha kuitwa apostle.
Hata mimi najua hiyo.
We ni fala tu.
Niko na hela lakini kidogo, lakini mimi sitaki mtu akuja nikatie.
We ni ng'ombe tu.
Really? Mimi mwenyewe nitatafuta pesa nitongozane, si mwanaume anikatie. Kimbi Kimbi alikuja akanitongoza inbox, akaniita hey madam, nikamwambia mimi si madam, sifunzi watoto yako.
Jesus is Lord.
Kaambia Kimbi Kimbi, sasa mimi na wewe kwa mfano tuzae, si tutazaa imagination.
Simbo, Simbo, Simbo.
Hata ukiona mimi na Kimbi Kimbi tukizaa, si president atapandisha bei ya Pampers juu tumeleta wasumbufu Kenya.
Simbo.
Kimbi Kimbi, me and you we can't date because mimi combination yangu mimi na wewe tutazaa bubu. Bubu, mama mumbea, baba mumbea. Kimbi Kimbi hakusikia. Akaanza kunipasha akasema, "Oh, demu wa Facebook uko na kiuno ndogo kama sijui brief kama ilojia chokorani." Nikamwambia ni yangu. So beef ilianza vile nilimkataa. Kimbi Kimbi alifikiri mimi siwezi mkataa na akasema mimi si type yake, asifu nilienda kudonate blood. Beef ilianzia hapo na Kimbi Kimbi vile nilimkataa. Unajua Kimbi Kimbi hawezi ni date sasa, mimi ni mali safi. Kimbi Kimbi kunidate yeye ataona kwake ni kama setup ya ukimwi, hajazoea vitu mali safi kama mimi.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Kimbi Kimbi mwenyewe ni mweusi alafu ako na kichwa kama dunia. Kimbi Kimbi nikishika mimba yake sitafanyia operation watoto 11.
Jesus.
Alafu venye ni mfupi kama kizigina, akili iko karibu na makalio, ndio maana ana overthink kama mende. Tofauti tu ya Kimbi Kimbi na pikipiki ni mafuta peke yake.
Allah. Allah. Allah.
Hata mimi nikipiga kibao 15 siwezi ona handsome wa Kimbi Kimbi.
Gai.
Kimbi Kimbi ni hand hapo kwa Samu achie kina KRG. Yeye tukizana yeye ni nguvu za giza direct. Na mimi na Kimbi Kimbi tukipata emergency ya mimba, president anapandisha bei ya Pampers.
Unasikia wewe?
Kwa sababu anaona Wakenya mmeanza kuleta vituko kwa dunia.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Kimbi Kimbi luku yake haipitangi 150 na mimi hata najuanga mahali anatoa manguo. Mtu anavaa shati ya watoto, huyo ni mwanaume.
Emotional damage.
Kimbi Kimbi hata ukiona akipiga hapo kelele Jacaranda na slippers expensive ni ile slippers za lodging. Zile za so moja hizo. Kimbi Kimbi apewe pesa, huyo si angekuwa Kimbi Kimbi alikuwa na pesa unless ameingia Illuminati. Kimbi Kimbi hawezi pewa pesa. Najua siku baba alimpea 5,000 tu kumwambia kijana wangu asante kwa kunitetea Jacaranda, nothing else. Hiyo pesa hizi ni handle mimi.
Apostle Ng'ang'a.
Nimeacha kuitwa apostle. Sasa naitwa James Maina.
Sasa mbona ukawacha na vile hiyo jina inakufaa?
Kwa sababu ya 1 2 3 naona kila mtu anataka hivyo, so nikaona niwache hiyo, angaa nishuke hapa chini kidogo nionane na wale wako chini.
Halafu sijui huu uchumi wa hii serikali unakupeleka aje?
Uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya na watu wanapeleka magari.
Mama we.
Uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Sijui serikali ile ilikuwako, ilikumea ndefu, ilikupatia ndefu za bure.
Na si ni wewe hapa juzi umekuwa ukikashifu hii serikali?
Si mimi, Pastor Ng'ang'a.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Hiyo ilikuwako mnaiba, sijui serikali ingine ilikuwako. Walikupeleka Ulaya.
Hapana, lakini tukiongea tu ukweli uchumi ni mbaya.
Mind your own business. That's why Mungu hawezi kukubariki wewe. Hawezi.
Atanibariki tu siku moja niwe kama wewe.
Hawezi. Bwana ni challenge, hata nilikataa pesa, nilikataa 500. Nitakataa. Mimi sitachukua ujinga. Sitadanganya Mungu wangu mimi. Na sitakusaidia kumdanganya.
Na ukichukua?
Basi Mungu hakuniita.
Sasa ukisema hivyo si utafukuza washirika wote?
Wale wengine unasikia hutaki mimi, ishia.
Allah.
Enda tafuta kanisa ingine.
Allah. Allah.
Na huyu pastor wangu leo kwani nimemfanyia nini?
Mimi si pastor wako. What? Maana watu wanafikiriaga pastor ni mimi si pastor. Damn! Kwanza mnafanyaga makosa kuniita Pastor Ng'ang'a. Mimi si pastor na mimi si bishop. Niko hapo tu kwa anga.
Haibambi.
Zima TV.
Hii sasa hii haipambi vizuri.
Zima TV, fungua Manchester.
Ah, hata acha niingie TikTok.
Hii ni ujinga, wachana nayo.
Alafu si uvae ile koti yako ukae komanda vizuri sasa.
Nasikia joto sana. Msinisamehe. Sijaomba msamaha mimi. Nimesikia inaniumiza.
Na kwani umeipeleka wapi?
Iko hapo. Kitaka kuvaa heda.
Ile smoke ibo.
Sasa mimi naumia miaka 71 tena jasho hii yote. Mimi ni kama hawa mafala hawa.
Unaita mapasta wenzako mafala?
Hawa ni mahasula, mimi si hasula.
So wewe uko kwa kategori gani?
So I'm not in the category of bishop or pastor. I'm category of stupid.
No, they where God keep you abeg.
Alafu sijui kama umeona dunia imepitisha huu mswada wa LGBTQ.
Hey. Sasa dunia imepitisha wanaume waoane. Sijui kama umbwa zitaoana za kiume. Nagojea kuona kama umbwa wataoana. Nagojea kuona ng'ombe kama wataoana.
Apostle Ng'ang'a.
Yes sir.
Na wewe unajulianga wapi vitu zina trend hii Kenya?
Mimi nafanyaga research.
Alafu na silio tuzungumze kizungu kidogo.
Hiyo mtaenda kushindana na wale wenzako, wale mlitahiriwa pamoja nao.
Hebu tuachane na hiyo story. Tupe update ya research umefanya.
Wamesema sasa kanisa mtu kama hana degree hata hubiri. Na nyinyi wenyewe mwenye madigrii ndio mmeharibu nchi hii, ndio waizi wale wabaya na wakora. Nyinyi ndio mnagandamiza nchi na tu degree twenu. Waizi wa robbery hawawezi beba bilioni 2. Nyinyi wenyewe mashamba hii yote mmechukua. Hii mashamba yote mmebadilisha mkajiandikia.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Unajua mimi nitakuelezea kwa sababu mwingine akikwambia utamuua.
Hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa.
Ati?
Hiyo kazi mimi naelewa.
Njoo mimi unijaribu.
Unasikia wewe?
Wale waizi wakubwa ni wale wako na makaratasi. Hiyo wanajua kuforge signature. Sisi hatujui kuforge signature. Ule mtu hajui kusoma, hajui kuforge signature. Nyinyi ndio mna haki kompyuta.
Mama we.
Huyu mtu nimeona juzi kotini ameshinda kesi 26. Mwaiba. Kesi 26 na si wakili. Na mko hapo, majaji mko hapo na ana shida na mkuchunguza, sasa muje kwa Ng'ang'a kanisani.
Na imagine wako na boldness ya kutaka kufunga kanisa yako.
What is boldness?
Komanda, huwezi niambia hujui boldness ni nini?
Mimi si msaidizi wa ABCD.
You mean hujui boldness?
Si munielezee Kisugu wenyewe, mko naona hamuna pesa ni kushindana na sisi tu.
Na sasa utawaambia nini?
Na tutapelekana na nyinyi.
Unatisha sisi nini?
Mimi ni among blessed. Mimi ni katikati ya wale watu Mungu amebariki. Niko na 71 years na niko na mtoto mdogo.
Mtoto wa kama miaka ngapi hivi?
Usiniulize maswali nyingi.
Hata nimeachia hapo.
Mind your own business.
Sasa uogopi kwa address?
Mimi ni commander. Niko na power.
Na si utupe spelling yake at least.
Kumekucha, kumekucha.
POWER. Unaweza kuwa na pesa na ukufe kama umbwa tu kwa barabara.
Jesus is Lord.
Unaweza kuwa na pesa na unakufa mapema tu. Watu wengi wenye pesa they don't live longer.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ufunge mdomo yako. Jana nilikuwa hapa nikakataa sadaka.
Allah.
Elfu zilikuwa 3,000. Tugine ni 250, ni 250.
Allah. Allah.
Walisema ati nilikataa 500.
We don't care. Let me tell you something. We don't care.
Na by the way ni nini ili happen?
Mtu akanipa mahitaji 10 na shilingi 500.
Na si ungemuombea tu.
Utavujaji madhabahu na mdomo. Mtu ameenda akatoa buzi zake, akatoa ng'ombe zake, akapeleka kwa waganga, zikachinjwa, damu ikamwagwa. We uje ufikiri utafuja madhabahu bure?
I don't want peace. I want problems always.
Mimi hununua gari kama kiatu.
What are you saying, bwana?
Kama kiatu tu.
Na si unipe tricks zako hata mimi nipate magari kaa wewe.
Naenda Gorilla siku 6 nakaa huku.
Basi ukienda tena si unikumbuka kwa maombi.
We hutaki kufunga, wataka kuombewa tu.
Na kwani wewe uogopangi watu wakikushambulia juu ya hii story?
Mimi sijali wale wananishambulia. Mko kazini na mimi niko kazini. Tuko kazini.
Fanyeni kazi yenu.
That is a miracle.
Nikiongea hapa mnakata mnaweka kwa TikTok mupate pesa. Tutakutana kwa anga. Kujeni nyote tagasi na mimi nichomoke.
Uchomoke uende wapi tena?
Mama yako atakuelezea.
Emotional damage.
Mnaweka hii ya 500 ina trade. Kwa nini hamwezi kuweka hii aliyobea mtu huyu akapona?
Komanda, ambia hawa watu waache kukuchezea.
Mimi nilivuta bangi, najua bangi, najua rape, najua kubeba bunduki. I'm very good, I'm sharp shooter. I know how to do that. Sasa wewe umetoka university na karatasi yako, hata kiraiko hujui.
Jesus.
Experience yangu na yako ni tofauti.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Wewe hujui chawa ni nini?
Surely komanda, sasa nani ajui chawa?
Hujui kunguni? Mimi najua.
Hata mimi najua hiyo.
Wewe ni fala tu.
Kwa majina ni Mr. Kimbikimbi.
Wewe hebu endelea, tunakujua.
Mnatetea watu wanashiba.
Allah.
Nyinyi mmeshinda na mshipi yenye na zunguka kiuno round mara 5.
Hebu kwanza achana na hiyo na uongelee mambo ya NHIF.
Mimi siwezi ongelea sana juu hata wenye wanachangia mada ya NHIF hawana. Unachangia kitu yenye hujui juu umeona imeandikwa.
Wewe mwenyewe unajua venye inamaanisha.
NHIF inamaanisha National
Hey, y'all come look at this.
Insurance Policy.
Come again.
Insurance Policy. Hapa naona watu wa mjengo, naona mahoka, naona watu wa kuuza mayai na troli, naona maplamba wa kukoroga mavi kama mimi, naona mafundi wenye wanatamani watu wakufe watengeneze kwa mochari. Kama saa hii kitu ya maana hii bunge kwa hii floor, kitu ya maana mungeongelea ni venye tunaweza pata kazi na ni venye tunaweza inuana.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Kazi hakuna mpaka kwa mochari. Mpaka mtu wa mochari analia, hey, kazi imepotea.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ati watu wakufi.
Hakuna furaha tele.
Wewe umekuja na spidi mingi, aje hebu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Onyi usiku wa manane.
Oh, wewe ndo usiku wa manane.
Onyi usiku wa manane. Aha. Baba, unakumbuka wakati ulikuwa baba wali wewe?
Punguza bangi, punguza bangi.
Baba wali wewe.
Ah, eskele bebe, sio le bebe.
Baba rais mtakatifu.
Ya, rais mtukutu.
Sio mtukutu. Tunataka rais ule mtukufu, hatutaki mtukutu.
Lakini saa zingine nyinyi mnanipimianga hewa. Sijui.
Juu mambo zinafanyika, itabidi tuende hapo state house usiku wa manane. Usiku wa manane.
I think hao watu wafupi wote wenye wako Kenya, watu wafupi wote, watu wafupi wote wako Kenya hawana akili wote. Kama wewe ni mtu mfupi, kama wewe ni mtu mfupi hauna akili.
Mjinga wetu.
Nitarudia. Nitarudia kwa watu wafupi wote wenye wako Kenya, mtu mmoja tu ndio ako na akili.
Nani huyo?
Kimbikimbi peke yake. Mtu anaingia ndani, mtu anaingia ndani na anatuambia ukisikia nani, ukisikia Wanjala ameongea kuna kitu. Kuna kitu. Ni kweli leo ndo tumekubali kweli. Kumbe watu wa Western waliweka jiji.
That is a miracle.
Na anatuambia mbele ya watu ati walichukua Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa nataka Raila Amolo Odinga awachie kitu. Awachie mtu. Kama ni ujinga kama hizi. Raila simama.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
Simama. Sisi hatutaweka jiji.
Allah.
Tutaweka beti moja na mimi kama Moswa nitachukua pesa yangu yote niwekee Raila Amolo Odinga kichwa.
Wewe ni ng'ombe tu.
Really? Yaani mtu ametoka from nowhere. Sakaja amempea pesa, Sakaja amempea pesa. Akuje kwa bunge la wananchi ya Jacaranda. Akuje asifu Sakaja hapa ndani na ufupi yake.
Do me a favor please. Get out of here. Get out of here, man.
Sakaja. Sakaja. Umepita mahali pabaya.
Na pikipiki yalipa mdogo mdogo.
Umepita mahali pabaya. Watu wa Western. Watu wa Western. Mimi naomba mko wengi Kenya. Kuwa kama Wajackoyah. Wajackoyah, mnasema Wajackoyah anavuta bangi.
Mama we.
Lakini Wajackoyah kuna akili. Eugene Wamalwa kuna akili. Musalia Mudavadi ana akili. Hao wanajua Peter Salasya anaweza kuwa atakuwa president ya hii Kenya. Kama unaangalia tu.
Hakuna, uongo hiyo. Uongo hiyo.
Salasya ametoka from nowhere. So sisi kama watu wa Azimio tuko kitu kimoja, au wafupi au watu wafupi wafupi wenye wameenda kwa Sakaja wamepewa kitu. Sisi kama Azimio bado tuko strong.
Unasikia wewe?
Hey,